Walituimbia, ni nani anajua shida ya mama mboga? Ni Ruto, ni Hasala. Ni nani amejua shida ya mama omena? Ni Ruto, ni Hasala. Ni nani anajua shida ya maskini? Ni Ruto, ni Hasala. Ni nani anajua kuuza kuku na mayai? Ni haya, walituimbia hivyo. Like the video, share the video, subscribe the channel called Dunia Ina Mambo TV pale kwa YouTube. Sawa. Ukikuja kwa TikTok anajulikana kama Gaddafi, alafu Raila ni broker, Ruto ni conman. Tunasema hivi, hii ndio sasa kazi walichagua Zakayo, walichagua ndugu ya Yesu, walichagua the chosen one. Walisema Ruto ni kutoka kwa Mungu, walisema Ruto ni kutoka kwa kanisa, walisema Ruto ni kutoka kwa pasta, walisema Ruto alitoka kwa bishop, walisema Ruto ni mtoto ya kanisa. Akiongoza Kenya itakuwa perfect, akipata cheo Kenya itakuwa Canaan, akipata maisha itakuwa bora. Ndio hii maisha imekuwa bora, kitu ambayo hatujawahi lipa maisha yetu, sasa hii tunalipa. Imeandikwa hivi, National ID replacement to cost 2000 from 100 and 1000 from a not provisional register ID Intero Security Kindiki say. Huyu ni profesa, anasemekana ni profesa mzima, inasemekana mtu amesoma na vile ni vile Tino Kajwang' anasema, seneta wa Homa Bay anasema watu wa Meru ni madness. Kama huyu ni madness kutoka Meru, huyu ametoka Meru, ametoka wapi? Ni madness kabisa kabisa, ni madness, kitu ambayo hatujawahi lipa. Mimi ID yangu ilipotea Nairobi hapa na sijawahi lipa nikienda kufanya replacement. Wewe unalipanga ile 100 ya ile karatasi kwa pale kwa Huduma Center 100. Sasa hivi wanasema ID ukipoteza unalipa 2K. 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 Na sasa hii ukitaka kuregister uchukue ID unalipa 1000 ambayo ilikuwanga bure. Yaani huyu jamaa ana tax kila kitu. Ni kitu atatutaksia paka hewa. Atakuwa tunalipa ushuru paka ya hewa. Hey, tutakuwa tunalipa ushuru paka hewa. ID kupotea